Wapendwa waandishi wa habari wa vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania, habarini za asubuhi. Mimi ninapenda kuwashukuru sana kufika hapa makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Tanzania Episcopal Conference inayofahamika TEC hapa Kurasini. Sisi kama Kanisa Katoliki tunapenda kuifahamisha jamii ya Tanzania kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka muhimu sana kwetu kwa sababu tunapenda kuishughulikia kwa umakini mkubwa sana ajenda ya mazingira, kwa sababu mazingira ni uhai wa mwanadamu, na hivi viongozi wetu, maaskofu wetu wa Tanzania wameshirikiana na maaskofu wenzao wa nchi 8 ambazo ziko mashariki mwa Afrika. Mashariki mwa Afrika. Unaanzia nchi ya Eritrea, Ethiopia, Sudani ya kaskazini na kusini, unakuja Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia na Malawi, na washiriki wengine ni Djibouti na Somalia. Hizi nchi zote zitakutana hapa, viongozi wa makanisa, maaskofu wa Katoliki ambao ni zaidi ya 120 watakutana hapa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 mpaka tarehe 18 mwezi wa 7 kushughulikia na kuongelea rasmi swala la mazingira, namna ya kuyatunza na namna ya kuyaendeleza ili yamletee mwanadamu maendeleo endelevu. Kwa nini ni sasa? Ni kwa sababu maaskofu wa nchi hizi 8 walifanya maamuzi mwaka 2018 kwamba watakutanika hapa kutathmini utekelezaji wa mazingira wa lile tamko la Kanisa Katoliki ambalo lilitolewa na kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis, ambalo linasema dunia na mazingira ni nyumba yetu sote, na sote inamaanisha binadamu wote na viumbe vingine vyote vilivyo juu ya sayari hii na sayari zinazozunguka sayari ya dunia. Kwa hivi lengo kubwa la Kanisa Katoliki duniani ni kuhakikisha tunatoa kipaumbele kwenye utunzaji na ulinzi wa mazingira, ambayo tunajua mwaka 2015 Baba Mtakatifu alitoa waraka wake wa kuhimiza dunia kwamba tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu kutunza na kuyaendeleza mazingira ili yaendeleze uhai wa binadamu wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Unapotumia mazingira, unapopanga shughuli zozote za maendeleo binafsi au jumuiya au taifa, kumbuka kwamba upo wewe na vipo vizazi vijavyo kama vilivyopita vizazi vilivyotuachia na sisi. Kwa hivi Baba Mtakatifu mwezi ule wa 5 tarehe 24 2015 alitoa waraka wa kuongoza utunzaji wa mazingira duniani akiwa anahimiza tuongozwe na uadilifu. Lakini mwaka huo huo 2015 Disemba ndipo Umoja wa Mataifa ulipokutana nchini Paris na kupitisha mkataba unaitwa mkataba wa Paris, Paris Agreement. Ndio na wenyewe wakatoa mkataba huo ambao tumeona mwaka uliopita walikutana kule Scotland, kila nchi kutengeneza mpango wa kutekeleza hilo kubaliano la kimataifa juu ya utunzaji na ulinzi na uendelezaji wa mazingira. Kwa hivi Tanzania tumepewa heshima kubwa na nchi zinazotuzunguka. Lakini sisi Tanzania tunategemewa na mataifa mengi katika hali inayohusu mazingira. Bahari yetu ambayo tuna hii bahari ya Hindi ambayo ina Pwani yake huku ina urefu wa zaidi ya kilomita 1400 toka Tanga huko mpaka Mtwara, ambapo wengi wanaitegemea bahari kwa usafiri, lakini lazima tuitunze bahari. Tunawasikia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wanapoongelea sasa hivi uchumi wa baharini, unaitwa uchumi wa bluu. Hasa huu hauwezi kutekelezeka bila utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mtanzania na kila raia na kila binadamu anayekanyaga nchi hii kuhakikisha kwamba utunzaji na ulinzi wa mazingira unapewa kipaumbele namba moja. Tumeona tuna sheria nzuri sana za mazingira, tuna sera nzuri sana ya mazingira, lakini tunashangaa vile vile kuona jinsi gani mazingira yanaharibika na yanaharibiwa. Tunaona jinsi gani maeneo, kwa mfano unapoendesha gari kutoka Dar es Salaam, tuseme unaenda Kagera, unapoangalia pembeni, angalia miti ilivyokatwa. Hiyo zamani miaka 20 iliyopita ilikuwa ni mapori mazuri sana, lakini yamekwisha. Lakini kwa nini? Kwa sababu watu wanahitaji kuni, wengine wanalima, lakini hatujapeana mbinu gani zitumike ili kubakisha ule ukijani endelevu. Kama sisi tungalikuta hali iko hivi, hakika tungelikuwa sasa hivi tunaongelea jangwa. Lakini tunajiuliza, watu wanapaswa tu kusimamiwa kutekeleza sheria, ama tulee dhamiri mioyo ya watu na akili za watu na utamaduni ule wa sisi wenyewe kujali mazingira kama sehemu ya uhai wetu. Kwa hivi haya ndiyo masuala ambayo maaskofu wanapenda kuchukua nafasi yao kama viongozi wa dini kuwakumbusha watu wote kwamba mazingira yatakuwa yanatusaidia binadamu kama kila mmoja ataliona ni jukumu la kiuadilifu na yeye mwenyewe kuwajibika. Lakini kwa sisi ambao ni waumini tunaokubali kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, wa Tanzania tuna Wakristo na Waislamu, tunakubali kabisa kwamba sisi ni viumbe kati ya viumbe vyote, lakini tukawa viumbe ambao kadiri ya maandiko matakatifu ni viumbe tuliokabidhiwa kuisimamia dunia na mazingira, wenye jukumu la kuvitunza viumbe vingine ili vizidi kuwepo na kufaidika na uumbwaji uliotolewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivi sisi tunaona ni jukumu la binadamu kuchukua nafasi yake kama dhamana aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuitumia dunia, kuitunza na kuiendeleza, ili binadamu wote waliopita wapate heshima yao, wajao wapate heshima yao na wapate mahitaji yao, na sisi tuzidi kufaidika na tuzidi kuendelea kutokana na mazingira haya. Kwa hivi ile hali ya kutokujali mazingira tumeona itaweza kudhibitiwa kama tu watu tutaongozwa na dhamiri sahihi na mawazo sahihi na maarifa sahihi. Changamoto kubwa tunaoikuta, kwa mfano, idadi ya watu Tanzania inaongezeka vizuri sana. Mfano ukichukua Tanzania, wakati tulipopata uhuru tulikuwa chini ya milioni 10, sasa hivi tuko karibia milioni 60. Lakini ardhi yetu, misitu yetu, milima yetu, mito yetu, chemi chemi zetu hazijaongezeka. Lakini ili watu milioni 10 wakati ule na leo watu milioni 60, mahitaji ya maji bado ni yale yale, mahitaji ya eneo bado ni yale yale, makazi ya watu lazima yaongezeke, watu wanaboresha makazi, wanapata makazi mazuri zaidi, na hivi miundombinu kwa ajili ya huduma za jamii inaongezeka. Tuwe na utaratibu upi? Tunapopanga huo utaratibu tunaongozwa na sayansi na teknolojia na utaalamu aina mbalimbali, lakini pia tukumbuke kwamba uumbaji huu tumeukuta na umetoka kwa Mwenyezi Mungu na tuna jukumu la kuutunza na wengine waukute. Kwa mfano, kuhusisha mazingira na asili ya mtu. Ukienda hapa Dar es Salaam utakuta kuna eneo linaitwa Mwembe Chai, kuna eneo linaitwa Mkuyuni, lakini mwembe wenyewe hauonekani. Uko wapi ule mwembe chai? Ulishakatwa ukatengenezewa mkaa. Sasa unakuta eneo lingine linaitwa sijui mti fulani.
Ule mti uko wapi sasa hivi? Haupo, imebaki jina tu. Sasa ukienda Uingereza unakuta wanasema fisi anaitwa haina, lakini uende kwenye pori lolote Uingereza umkuti fisi. Walishaenda wapi? Hawangekuwa na hiyo huo msamiati kama fisi hawangalikuwepo. Ina maana wale wanyama walishaondolewa. Ndio maana hata sisi tunapoona wanyama kwenye mbuga za kwetu zilizowekwa kama hifadhi, hatuna budi kushukuru kwamba sisi tumeamua kutunza uumbaji ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka. Na tunapoongelea mazingira, hatuongelei ardhi, uoto wa asili, majani na misitu, tunaongelea pia na binadamu mwenyewe kama sehemu ya hivyo. Kwa hivi sisi sio kwa sababu tumepewa akili na utashi tuwe na mamlaka ya kuvitumia vitu bila kujali vilikusudiwa nini na Mwenyezi Mungu. Kwa hivi hili ndilo lengo kubwa ambalo maaskofu wanakuja kuliwekea mkakati na kuendelea kulitekeleza. Lakini sisi kama Tanzania, kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tangu Novemba mwaka jana, maaskofu wetu wamezindua mpango maalum wa kusema tuitengeneze Tanzania ya kijani, mazingira, kutunza utunzaji na ulinzi wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya binadamu. Tanzania ya kijani ndio tunayolenga kuisimamia sasa hivi katika miaka 5 ijayo. Tutashuka kutoka kitaifa, tumechukua sera yetu ya mazingira ya nchi, sheria yetu, mikataba ya kimataifa, alafu tunakuja katika ngazi ya kila walipo watu kama jamii, alafu tunaenda katika kila familia. Kitakachotakiwa ni nini? Kila familia inapaswa kupanda miti stahiki kadiri ya wataalamu wanavyoshauri. Miti hiyo iweze kumpatia mtu zile kuni kutokana na namna ya kukata matawi kuliko kukata mti. Lakini vile vile kuna miti ya matunda. Lakini vile vile kuna kutunza chemichemi za maji na vyanzo vya maji ambayo tunayatumia kama jamii au vijiji au vitongoji. Kwa hivi hilo litakuwa ni jukumu la kuhimiza kila familia ichukue jukumu la kulinda mazingira na kutunza mazingira. Tunasema sisi sasa hivi majangwa duniani yanakuwa kwa sababu ndani ya mioyo ya watu kumekuwa na majangwa makubwa. Roho za watu zimejaa majangwa, maana yake hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, hawana ule ujali, kujali binadamu mwingine afaidike kama yeye anavyofaidika na mazingira. Hilo ndio tunaliita jangwa la ndani ya roho ya mtu. Kwa tunapojipa maadili na kujikumbusha jukumu letu kama binadamu, tunasema jamani, sasa ni wakati wa kubadilika, tubadilike, tushukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametupa sisi uwezo wa kuyasimamia mazingira, lakini hebu tuheshimu na zile taratibu alizoziweka za kiuumbaji, za kiulka. Alafu katika kuheshimu hilo, ili na wengine waweze kuona hakuna majangwa huku duniani. Kwa hivi sisi kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunapenda kuwathibitishia Watanzania kwamba hili linawezekana. Ukienda nchi ambazo zimeweka sheria za kuwa na miti katika kila kaya, watu wameshasahau mambo ya majangwa. Kuna misitu ya kitongoji, misitu asili yenye uoto wa asili, kuna vile vile miti. Hebu tuchukue mfano sasa hivi. Wanaotumia mkaa wengi ni hawa asilimia karibu 70 wa Tanzania wanaokaa vijijini, sio? Wanaotumia mkaa ni sisi tunaokaa huku mijini. Lakini kwa nini serikali sije na mkakati wa kushusha bei na kuwezesha bei ya gesi ili tutumie labda gesi au teknolojia nyingine ambayo itatufanya tuache kukata miti ili kutengeneza mkaa? Lakini kama kukata mkaa vile vile ni ajira ya baadhi ya watu, kwa nini tusigundue chanzo kingine cha ajira kwa hawa watu ambao wanauhitaji mkaa ili wapate kipato cha kujikimu wao wenyewe na kutunza familia zao? Kwa hivi tunaona kabisa tunahitaji kama taifa pia kujipanga kuhakikisha kwamba vijana wanawekewa mazingira mazuri, kutumia mazingira katika shughuli ambazo zinaingiza kipato, kuliko kukata mkaa. Hao watu tuwape ajira zipi? Inabidi tukae kwa uwezo wetu tulionao kama binadamu, tunaweza tukayatatua haya matatizo yote. Na hivi tunakuja kwenye ajenda ya maji. Maji safi na salama kwa uhai wa mwanadamu. Hili nalo ni changamoto kubwa tunaloliona ndugu zangu Watanzania wote, tunashuhudia kabisa tatizo kubwa la vyanzo vya maji. Kila mahali tunaweka ujenzi wa majengo hata kwenye vyanzo vya maji. Ukitembea hata hapa Dar es Salaam, pale kulikuwa na eneo linaitwa Mchicha ukiwa unaenda airport kutokea hapa Kurasini. Sasa hivi pale ni tumeweka sijui ni nini tena pale, sijui wapi kule. Yani hakuna hata sehemu ya wazi. Tunaangalia familia zetu mijini. Mungu ametubariki, tuna familia kubwa, mashule yetu, lakini watoto hawana mahali pa kuchezea. Kila mahali tunajenga. Ukienda nchi kama China yenye watu zaidi ya bilioni 1.345, wameshapanga, wameshaweka utaratibu. Serikali inamiliki eneo hili, watu mnaruhusiwa kujenga kwa utaratibu huu, na maeneo haya ni ya wazi. Lakini Tanzania hapa tunadhani ni pale Mnazi Mmoja tu ndio unaweza kaona ni sehemu ndefu unaweza kutembea. Lakini nenda Nairobi, kwenye jiji la Nairobi kuna sehemu unatembea ni zaidi ya kilomita ngapi pako wazi. Ukienda miji mikubwa duniani kuna sehemu kubwa watu wanatoka wanaenda mjini, wakuta kuna miti, kuna yamewekwa na sehemu za watu kukaa wakati wa weekend. Lakini Tanzania hatuna. Sana sana hapo utenda wapi? Labda Mlimani City ndio unaweza kukaa pale unaona magari yaliyopaki tu, lakini hakuna sehemu kusema nikae hapa nitembee kilomita 2 au niendeshe kilomita 2 baiskeli katika jiji kubwa kama hili. Hatuna ukijani. Au tunaopanga miji mipya kama mji wa Dodoma. Ungetegemea tutengeneze korido fulani la ukijani na pana la kuruhusu watu kuwa pawazi ndani ya mji, hapapo. Kwa nini hatujakaa tukatengeneza mpango mji ulio rafiki kwa mazingira na uhai na maisha ya watu wa eneo husika? Sasa haya hayawezi kutekelezeka kama hatutaki kujifunza kwa wengine na kama na sisi hatupendi kuiga mazuri ya wengine. Na ndio maana tunawaalika, watakusanyika hapa watu zaidi ya 450 wataalamu kutoka kila mkoa, watakuja watu zaidi ya 10 na kitu wataalamu kutoka mikoani. Alafu kwenye nchi jirani tutawaalika watu 10 10 kutoka kila nchi, ili wao wenyewe waseme familia zetu kule vijijini na kwenye vitongoji tufanye nini. Kwa sababu daima tumekaa wataalamu tu wanakutana wanatupangia, lakini sisi huko sababu ya changamoto za kimaisha na uchumi tunaona kwamba mazingira nao ni fursa ya kujipatia kipato, lakini baada ya miaka miwili mitatu tunajikuta mazingira yameharibika na kipato hakitoshi na hatujui tufanye nini. Kwa hivi tunapenda pia kujifunza kwa wenzetu, nchi za wenzetu zilizofanya vizuri. Sasa hivi nchi za wenzetu wanahangaika na kupunguza uzalishaji wa carbon dioxide, hewa chafu. Wenyewe wanahangaika na hilo. Ni kweli sisi viwanda labda mijini ndio kuna hewa chafu, lakini bado unaona na sisi kama tutafika kwenye Tanzania viwanda inayofanya kazi, na sisi tutaingia huko. Sasa wenzetu wameanza kuondoa zile teknolojia ambazo zinaleta uharibifu wa mazingira na kuleta teknolojia ambazo ni rafiki kwa mazingira. Sisi hatujachelewa, tunaweza tukayazuia yale yasianze na tukaendeleza zaidi, na nchi yetu ikawa ni kimbilio la binadamu wote. Tanzania tukijitunza vizuri kimazingira, tutaweza kuwa na uchumi imara, tunaweza kuwa na watu wenye maendeleo mazuri na watu ambao kila mtu anatamani kuja kukaa hapa. Uzuri, tuna vitu vifuatavyo viwili ambavyo kila mtu anajivunia nchi hii. Kwanza, kila mtu anajiona popote kwenye ardhi ya nchi hii Tanzania, kila Mtanzania anajisikia anaweza akaenda na akaanzisha makazi na akakaa kule. Hiyo tumeshatengeneza kama mtaji endelevu wa Tanzania. Kila Mtanzania popote alipo anajisikia kwenda sehemu yoyote Tanzania, na tunataka katika huku kuenda kokote tuwe tunaenda tukiwa na dhamiri ya kutunza mazingira na kuyatumia vizuri, na wengine waje wawe na uhuru huo wa kwenda. Cha pili ni utulivu wetu wa nchi yetu. Tunaweza tukaenda popote ndani ya nchi hii bila shida kwa sababu kuna utulivu. Nchi zingine hiki kitu hakipo. Mtaji wa muungano wetu na utulivu wetu lazima utufanye sasa tuone kwamba Haya yanatunzika tu kama na mazingira yanatunzika. Nadhani hakuna mtu atakayekuwa anajisikia kuhamia eneo fulani kama maji yameisha, eneo limegeuka kuwa jangwa na kadhalika na kadhalika. Mradi wetu utaanza huu wa miaka 5. Tutachukua makorido ya mikoa ile ambayo imeathirika sana kimazingira, hasa kwenye misitu, kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo tumeziona ni za lazima. Kwa hivi tutahimiza hizo shughuli katika mikoa hii ya ukanda wa kutokea Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Dodoma, Singida, Shinyanga, Tabora na Kigoma na Manyara. Hayo hii ndio mikoa tunaikimbilia. Tuna mashirika ambayo yalikuja hapa mwaka 1962, shirika la misaada la Kikatoliki la Marekani linaitwa Catholic Relief Service. Hawa walikuja mwaka 1962 wakiwa wamealikwa na serikali kuja kusaidia tatizo la ukame katika jamii ya Wamasai Arusha, ambako kulikuwa na tatizo kubwa sana wakati ule. Na sasa hivi wako hapa tangu mwaka ule 62 mpaka leo mwaka 2022, wana miaka 60. Wanasema bado wanaona changamoto ya ukame inaweza ikasababishwa zaidi kwenye maeneo mengine kama hatutachukua hatua stahiki za kutunza mazingira na kuruhusu serikali itekeleze mipango yake na sera zake za kutunza mazingira kadiri ya wanasayansi wanavyotuelekeza. Kwa hivyo tungependa waandishi wa habari, ujumbe huu wafikie Watanzania na wote wa Tanzania tuhamasike kupanda miti ya kila familia. Hebu fikiri kila kaya ikawa na miti mizuri yenye kutoa mbao na kutoa kuni, ambapo unapata ukivuli na vile vile miti ikawa na urafiki na ardhi, ndani ya familia moja na familia zingine ukawa na miti 10, 20. Familia moja miti 10, 20 kuzunguka pale tu kwenye eneo la nyumbani. Tunaongelea familia ambazo ziko hii, na tukawa na misitu ya vitongoji. Misitu ya vitongoji. Zamani misitu ndio kilikuwa ajira mbadala. Kabla tujawa na miji na nini, wazazi wetu walienda kukata, kutengeneza mpini, walianza kuwinda, walienda kufanya nini, kwa sababu kulikuwa na utaratibu mzuri. Msitu ulikuwa ni ajira mbadala wakati shughuli za kilimo zimeisha. Msitu ulikuwa unatoa malisho ya mifugo mbadala, lakini sasa hivi misitu haizalishi zaidi ya mkaa, na kutokana na mkaa tumeharibu shughuli zingine zote za kiuchumi. Tumeharibu kupata mbao, tumeharibu kupata mipini sijui ya kulimia, ya kuwekea majembe, tumeharibu kupata wanyama wa kawaida kuangalia na wanyama wengine kama chakula. Na hivi unaona sasa Tanzania tunakoelekea bila kuchukua maamuzi stahiki, tunaweza tukafanya nchi yetu ikawa kwenye hali ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote waungane katika swala la kuyatunza mazingira. Sisi tunaona mkutano huu ni wa muhimu na tunapenda kwa kweli Watanzania wote waunge hizi jitihada za maaskofu wetu, na tumeweka utaratibu wetu ambao tunaomba Wakatoliki wote popote mlipo nchini, vile vile na watu wote wenye mapenzi mema waungane na sisi katika swala hili kwa kuchangia. Lakini watakao kuja kwenye semina ni hao viongozi wa kanisa, maaskofu Katoliki wa nchi hizo 8, lakini vile vile tutakuwa na viongozi wataalamu kutoka serikali mbalimbali, lakini pia tutakuwa na madhehebu mengine, kwa sababu sisi kama madhehebu ya dini Tanzania tuna jukwaa letu la kufanya kazi pamoja na BAKWATA na CCT. Kwa pamoja tuko mashirika kama matatu ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivi na hao tutashirikishana hasa tunapokuwa tunaongelea mambo ya kitaalamu. Ni wazi tumeona umuhimu wa sheria za maadili kupewa kipaumbele ili mazingira yatunzwe, yalindwe na yatumiwe kwa maendeleo endelevu ya mwanadamu. Ningependa niishie hapo, labda kama kuna maswali na wakaribisha.
Zindue ile namba.
Na labda katika kuchangia kuna hao wataalamu wetu wa uhamasishaji wameweza kuwa na namba inaitwa lipa namba 555 666 7 555 666 7. Lipa namba ya Vodacom imeandikwa, utakuta itakuja jina TC AMECEA. Na mkutano huu unaitishwa na hizo nchi 8 zenye umoja wa yenye jina inaitwa AMECEA, maana yake ni umoja wa mabaraza ya maaskofu Katoliki Tanzania, mashariki mwa Afrika. Karibuni.
Tunakaribisha maswali na baada ya maswali tutafanya namba tayari imeshaonekana pale. Tunakaribisha maswali kutoka kwenu.
Karibu.
Asante. Tunamsikia, naitwa Henry.
Sogea. Tunaomba usogee.
Asante. Naitwa Henry Makonde, niko The Guardian. Mimi nataka kufahamu kama labda kuna kwenye tafiti ama kwenye uchambuzi wenu ahead of huu mkutano ambao mmefanya, labda kuna maeneo ambayo mmeainisha kwamba haya kwa hapa Tanzania, haya ni maeneo ambayo kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, ili labda kwenda mbele tutakuwa na focus ya kuhamasisha watu kuchukua hatua. Nataka kujua hilo kama mmeshafanya uchambuzi wa awali au mmeona kwamba kuna maeneo haya Tanzania ambayo tunahitaji focus ili angalau kubadili huo mwelekeo.
Asante. Utafiti tulionao unatoka kwenye shirika letu, taasisi inayoshughulika na misitu Tanzania, ambayo imefanya utafiti wa kina kwenye mikoa ya Morogoro na mikoa ya kati ambayo tulisema Dodoma, Tabora, Shinyanga na Singida, ambapo wamebainisha kila siku asilimia ya msitu inaondoka, na ushahidi uko bayana, na wameonyesha kabisa mahectares na mahectares yanayozidi kuteketea ya misitu. Ukichukua kwa macho ya kawaida kutoka Morogoro sasa hivi, kutoka Gairo, zamani kulikuwa na misitu mikubwa unapoangalia kushoto na kulia mwa barabara. Sasa hivi ukipita ni hivyo. Ukienda Shinyanga unalia na machozi, hakuna hata msitu kabisa. Maeneo makubwa ya Shinyanga hamna misitu. Manyara kwa sababu ya kilimo kuwa kikubwa sana na ardhi nzuri, tumeangalia kilimo tu tukasahau. Lakini huko huko kulikuwa na mito zamani, mito mingi unayoiona, hata ule mto ambao zamani labda kwenye maeneo fulani, iwe Morogoro au wapi, zamani ilikuwa lazima uvuke, lazima wawepo watu wa kuvusha watu. Sasa hivi ikifika mvua ikikatika, hakuna kabisa maji. Kwa nini? Kule kwenye vyanzo vyake palishakatwa misitu, mito inazidi kuisha na watu wanazidi kukosa maji masafi ya kutumia kwenye chemichemi zile ambazo watu wanakaa vijijini. Kwa hivi ushahidi upo, tafiti zimefanywa na tunatumia taarifa sahihi kutoka kwenye Taasisi ya Misitu Tanzania, na shirika la misitu duniani na lenyewe lina taarifa sahihi ambazo ndio tunazozitumia. Asante sana.
Swali lingine, Maguma.
Na mimi naitwa Henry vile vile kama huyo aliyetoka. Mimi nilikuwa nataka nifahamu tu kwa sababu kama ulivyozungumza mwanzo, sheria zipo na ipo wizara ambayo iko chini ya makamu wa rais inashughulikia swala hilo la mazingira, lakini bado uharibifu unaonekana upo. Labda kuna tafiti yoyote kwa maana hii taasisi imefanya kuona kwamba sheria hizi labda zinatakiwa amendment yoyote ile, au labda kuna tatizo gani hasa mpaka uwepo wa sheria uonekane haufanyi kazi na mazingira yanazidi kuharibika?
Asante. Kadiri ya tafiti tulizonazo, kuna tafiti pia zinafanywa Na vyuo vikuu mbalimbali. Kwa mfano kuna profesa moja ambaye anashughulika na masuala ya mazingira Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kadiri ya yeye ni kati ya wataalamu ambao wanawashauri maaskofu kuhusu swala. Kilichobainishwa ni kwamba sheria zipo, lakini shughuli hizi za kibinadamu zinaonekana vile vile ni kama hazikwepeki. Shughuli hizi za kibinadamu ni kama hazikwepeki. Ukienda kila kijiji kuna kituo kimeanzishwa, sehemu ya kupata ruhusa ya kujipatia mazao ya msitu. Kwa hiyo ni kama shughuli imehalalishwa hivi, lakini mazao ya msitu yapi zaidi ya mkaa? Je, kuna uratibu wowote? Kwa sababu ukienda kwenye jamii zingine ambako sheria zinaheshimiwa, unaambiwa mti unaokatwa ni huu, huu usiukate bila ruhusa. Na hata huku kwetu mijini imeandikwa Lakini unakuta zile sheria ndogo ndogo za miji za vijijini haziheshimiwi. Lakini kubwa ni hilo hoja ya kisiasa pia. Unapokuta watu eneo lote hili hawana kipato, na kipato chao labda ni kuuza mkaa, na bila kuuza mkaa hawapati chochote. Kwa hiyo unakuta kisiasa tunafumba macho. Lakini huenda tungekuwa tumefanya maamuzi makini, watu wasaidiweje kutengeneza mkaa, miti ipandweje ili watu waweze kukata mkaa, msitu upi ni mwiko. Kwa mfano hizi tulivyoona hizi hifadhi za taifa, mbona miti haikatwi? Kwa sababu tumeweka masharti mazuri na tumeweka kwa ajili ya kuwa na uoto huo wa asili na wanyama. Lakini kwa nini palipo na makazi ya watu tusiwe na hizo sheria? Kwa hiyo kuna kuto kuoana kati ya shughuli za kiuchumi za wanajamii na zile sheria. Kwa hivi tunapaswa kuangalia sasa tutengeneze mfumo upi wa watu kujipatia kipato cha kawaida katika mazingira ambapo watu wanayategemea mazingira ili wapate mapato na mahitaji yao ya kibinadamu ya kila siku. Swala sio kuambia ondoka. Juzi tulikuwa na picha moja imeonyeshwa, serikali inataka kupitisha barabara eneo fulani. Yule mtu, wale watu wamekaa pale zaidi ya miaka 30 wanalima pale, lakini kwa sababu hawakujua ramani ya kijiji na kadhalika na kadhalika, tunasema kweli kutokujua sheria sio sababu ya kusamehewa, lakini nadhani kulipaswa kuwa na mazingira rafiki kwamba eneo hili litajapita barabara, kwa hivyo usiweke mazao ya kudumu, hasa unapoondoa mikahawa ya mtu, na huyu mtu alikuwa anaishi kwa ajili ya mikahawa. Sasa huyu mtu aishije? Kwa hiyo tupange uchumi wa watu vizuri, ili mtu anapokuwa na mbadala akakataa kutumia mbadala, tumwajibishe kwa sheria. Kwa hivyo nadhani tatizo kubwa kwa nchi yetu ni kutokuoanisha mahitaji ya watu na sheria zinazolinda mazingira. Tafiti zimefanywa na wasomi wametoa mapendekezo yakisimamiwa yatatekelezeka. Lakini tukaja kuona pia wapo wanazivunja sheria kwa makusudi. Ndio maana tunasema sisi kama viongozi wa dini tuwaoneshe pia watu kwamba tuna jukumu la kiuadilifu la kuheshimu mpango wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ambapo sisi wenyewe tunavyojali uhai wetu, sababu Mungu ametupa kama zawadi, tujali pia na uhai wa viumbe hivi, miti, samaki, wanyama na kadhalika na kadhalika.
Swali lingine. Naam. Kule. Oh, yupo dada pale. Karibu.
Asante, naitwa Aneti John kutoka Tumaini Media. Tunafahamu ya kwamba serikali ina mkakati ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa responsible katika swala zima la kupanda miti. Lakini je, nikirudisha swali kwa upande wa Kanisa Katoliki, pengine mna mkakati gani kuhakikisha kwamba waamini na ndio hao hao wananchi nao pia wanakuwa na ule uthubutu labda wa kupanda miti?
Sisi kama Kanisa Katoliki katika mradi huu ambao utaenda miaka 5, tunasema Tanzania Kijani, tuna mkakati wa kuja na vitalu ambavyo vitakuwa vinawapa watu miche ya miti stahiki kadiri ya wataalamu walivyoshauri. Eneo hili ipandwe miti ya namna hii, na miti hii itawafaa watu kupata manufaa yafuatayo. Manufaa tunayotegemea makubwa, ili watu waache kukata miti, kwa watu wa vijijini kupata kuni. Badala ya kukata mti, jifunze kupruni mti.
Na unapopruni mti zifanye zile kuwa kuni zako. Na unapotaka kukata mti huo umepanda mti gani wa kuchukua mbadala wake. Na labda sheria sasa zianze kutekelezwa kama maeneo mengine kuzisimamia. Kwa hivyo sisi tutawezesha katika maeneo, na tumeanza mradi huu tangu Novemba, tutawezesha katika maeneo mbalimbali kuwa na vitalu vya miche ya miti stahiki. Lakini tunahimiza pia kuwa na miti ya matunda, kuwa na miti ya vivuli, na kuwa na miti hiyo ambayo inaweza kawapa watu mbao, ikawapa watu kuni, na baadaye kukawa na namna ya kupanda miti unapokata. Zamani tulikuwa tunatumia kata mti, panda mti. Usikate mti bila kupanda mti. Kivuli unachokiondoa hakikisha kuna kivuli kingine kinachokuja. Kwa hiyo huu ndio mkakati ambao tunauhimiza kwa Tanzania nzima, na hatutaweka miche kwa ajili ya Wakatoliki tu. Sisi tutatengeneza pale, sema hiki ni kwa ajili ya kitongoji hiki, ni kwa ajili ya eneo hili, msimamizi ni huyu, na miti hii itafaa kwa hiki na kile. Sasa hivi ni NGOs chache sana zinazofanya hizo shughuli. Serikali inahimiza kweli, lakini inahimiza vitalu viko wapi ambako mnawaambia watu chukua hii upande. Unawaambia watu tuna taasisi ambazo zingeweza kueneza kupanda tuseme miembe ambayo sasa hivi unaona inakuwa ni pato kubwa la uchumi wa watu, lakini miembe hiyo inafikishwaje kwa mtu maskini kijijini? Anapewa miembe mingapi? Au anapewa miti sijui ya matunda gani kwa ajili ya afya, kuondoa kwa shako na kadhalika. Haya yote ni elimu endelevu pia ambayo tunataka nyinyi vyombo vya habari muitoe.
Swali lingine pale.
Asante. Mimi naitwa Joseph Sabinus. Nilitaka kujua hususan maandalizi ya mkutano huu kwamba ni mkutano mkubwa wa kimataifa, zinakuja nchi 10, maaskofu 120 na wengine. Ni nani ameandaliwa rasmi kwa ajili ya ufunguzi au ufungaji? Hilo ni kipengele cha kwanza. Lakini cha pili, waumini au wananchi kwa jumla wenye mapenzi mema wana nafasi gani, wanapaswa kufanya nini ili kufanikisha mkutano huu, ukiachilia mbali masuala haya ya mazingira?
Asante sana. Kwanza, Tanzania ni nchi ambayo ni kimbilio la nchi nyingi za Afrika. Ukisikia tuna kikao Tanzania, kila mtu anahamasika. Sasa hivi wamehamasika. Mkutano ni mwezi wa 7, wametuomba tuwatumie taratibu. Kuna baadhi ya nchi zinahitaji visa. Tutumieni masharti haya. Tumeshawasiliana tayari na vyombo vinavyohusika. Wizara ya Mambo ya Ndani, Uhamiaji, wameshatoa taratibu zao na wana taarifa na wameshafanya kikao cha kwanza cha maandalizi, kwa sababu mkutano huu unaratibiwa na ofisi kuu ya hii shirika la AMECEA ambayo ni umoja wa maaskofu. Lakini sisi kama wenyeji wa mkutano tunafanya nini? Maaskofu wetu mpaka sasa wameshaanza maandalizi, na sisi tunafanya kazi na serikali. Mkuu wa nchi hii anafahamika, mazingira yako chini ya mkuu wa nchi, na mkuu wa nchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio mkuu wa nchi hii. Huwezi kuleta tukio kubwa kama hili bila yeye kuhusika. Kwa hivi mjue kabisa ni tukio ambalo maaskofu vile vile wanaipa serikali nafasi yake stahiki. Zaidi sana mazingira yanalindwa na sheria zilizotungwa na Watanzania kupitia vyombo vyake vya kutunga sheria, bunge, na kusimamiwa na serikali. Kwa hivi tunafanya kazi ya kuisaidia serikali kutimiza sheria na kusimamia sera zake za mazingira. Kwa hivi ushiriki wa vyombo husika upo unaendelea. Lakini kwa watu wote wa Tanzania, tukianza na Wakatoliki wenyewe ambao ndio wamewakaribisha Wakatoliki wenzao na kukaribisha watu wote kuunda hili jukwaa na kongamano kubwa litakalokuwa na watu zaidi ya 450 nje ya hao maaskofu 120 na kuendelea. Uchangiaji wa watu kuwawezesha hao wageni wanaokuja kutoka mikoani na wanaokuja kutoka nchi za nje, wale walale kwa siku hizo tatu za mkutano, na ufunguzi utafanyika rasmi. Tumeshaomba uwanja wa Taifa, tutazindua rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndiko kutakakofanyika uzinduzi.
Uzinduzi utafanyikia pale. Wewe itakuwa tukio kubwa, sio la kufanyiwa ndani ya kanisa. Itakuwepo ibada, baada ya ibada tutasikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitupa ujumbe wake, viongozi wa dini wafanye kazi vipi, kwa sababu yeye ndio anaelekeza mazingira yako chini yake. Atatupa maelekezo pia pale. Kwa hivi ni tukio ambalo litawahusisha watu wote kushiriki kuandaa vizuri. Maandalizi yanaenda vizuri mpaka sasa, na ndio maana tunaomba uchangiaji kwa hiyo namba nilisema lipa namba ambayo tumesema uchangie wewe mwandishi wa habari, na tumeambiwa tulipe kuanzia 1000, 1000. Wewe changia tu kuanzia 1000. Tuma kwenye lipa namba 5556667. Hata 1000 wewe tuma tu hiyo. Si unajua bana, kidogo kidogo kujaza nini?
Kibaba.
Kibaba.
Swali.
Na watu wa nchi zingine wamehamasika na wanafurahi, na walikuja hapa watano watano kutoka nchi hizi 8, walikuja juzi hapa, kila walituma watu watano, wataalamu mbalimbali, wamefurahia maandalizi. Na uzuri, Dar es Salaam ina makazi ya kutosha kwa wageni, hata wakija maelfu mangapi makazi yanatosha. Tuna mahoteli makubwa, tuna senta kama hizi nyingi. Kwa hivi ni fursa pia kwa Watanzania. Kiwanja cha ndege kikubwa cha kimataifa kipo, tuna ndege zetu, na tunawahimiza huko wanakotoka wapande Air Tanzania ndio watafika kwa urahisi. Tumeshaanza na hilo, na tunawaomba sasa wakatiwe tiketi nzuri na hivi. Kwa hiyo unakuta Tanzania ni nchi imekaa vizuri, ndege tunazo, mbuga za wanyama tunazo, na hivi na makazi, hoteli na kadhalika, vyakula vipo vizuri, samaki wa maziwa, samaki wa baharini, yani Tanzania hukosi kitu. Na wamehamasika, na walipokuja wamesema hapa ndio pa kufanyia hichi kikao.
Swali la mwisho. Tunawashukuru sana. Labda ningempa neno tu partner wetu ambaye pia wanatusaidia kuwezesha kuhakikisha kwamba project hii ya AMECEA pamoja na mikakati yote tuliyojiwekea inafanikiwa kama wawezeshaji wetu wa kitaalamu. Karibu sana.
Asante kwa nafasi hii. Tunapenda kuwashukuru kwa mchango wenu. Pili, tunapenda kuwatambulisha Watanzania wote waweze kuchangia kwa wingi ili kuweza kufanikisha hili, kwa sababu jambo hili linaweza likasaidia nchi yetu kwenye kukuza mazingira na kuipa nafasi nchi yetu kurudi katika uhai wa mazingira tena. Karibuni. Napenda kusema tuendelee kuchangia. Hii lipa namba ya Vodacom inapokea kutoka mitandao yote. Tunaomba michango iendelee ili kuweza kufanikisha jambo hili.
Asante sana. Asante sana. Na kwa kukamilisha basi tutachukua picha ya pamoja hapa ambayo itakuwa kama ni kumbukumbu na uzinduzi rasmi wa hiyo lipa namba na haya yote ambayo tumekwisha yazungumza kutoka, tumesikia kutoka kwa mkuu wetu.
Asante sana.
Sisi tuwashukuru sana, tuwashukuru kwa uwepo wenu, tuwashukuru kwa yote. Asante. Tunakushukuru sana Katibu Mkuu kwa kutushirikisha haya yote siku ya leo.
Nadhani jina langu mnanifahamu. Mimi ni Father Charles Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.